Hujambo mpenzi mtazamaji wa Nyombela Media. Mimi ni Nyombela Chacha na leo tena kwa bahati nzuri, kwa mara nyingine tena tumetembelewa na gavana mtarajiwa Bwana Aringo George. Aringo George, karibu Nyombela Media.
Asante sana Bwana Nyombela.
Salimia Wakenya na Wanamigori.
Wana Migori hamujambo.
Asante. Huyo ni Bwana George Aringo ambaye ni gavana mtarajiwa wa kaunti ya Migori, ambaye anashindana na Dr. Ochilo Ayacko, anashindana na Bwana Nyamita na anashindana na Bwana Masara Heavyweight. Ni nini imekupatia courage kushindana na watu wazito wazito, na wewe ni kijana wa jana, kijana wa leo kwanza, kinda dogo?
Kwanza Bwana Nyombela Media, sijawania hii kiti kwa furaha. Niko na mauchungu kama mwananchi ya Migori. Kwanza uchungu niko nayo ya kwanza ni kuona mwananchi wa Migori anaamuka bila ajira, hawezi pata riziki. Na mtu hana riziki atalala njaa. Na Mungu ametusaidia rasilimali moja mbili zenye tunaweza ona.
Tuko nazo mingi.
So hizo ndio mauchungu niliamua nitembelee mwananchi mlango kwa mlango, nijue changamoto yenye wanapitia.
Huogopi Ochilo?
Siogopi mtu yeyote, naogopa tu Mungu pekee.
Huogopi Masara?
Siogopi mtu yeyote Bwana Nyombela.
Huogopi Nyamita?
Siogopi mtu yeyote Bwana Nyombela.
Utawaweka chini ama watakushinda?
Wao wanaenda nyumbani mapema sana.
Wanaenda nyumbani mapema. Hayo ni maneno ya Bwana Aringo, incoming governor. Bwana Aringo, umetembea Kuria sana na Suna zote umetembea, umefika Rongo, umefika Nyatike kwa bidii sana, lakini leo nataka utuambie zile sehemu hapa Kuria, both Kuria West na Kuria East, sehemu ambazo umetembea, na pia utuambie wananchi wamekuambia shida zao ni gani.
Kuria East nimetembea ward kadhaa. So far kama Kuria West nimetembea kama ward tano.
Tano.
Ward tano. Nimefika mlango kwa mlango. Kama huku Tagare nimemaliza. Ukiingia Komosoko Moeto, Komosoko Nyamosense nimetembea.
Soko Nyamosense.
Isebania ward nimeguza. Ukienda huko inaitwa Makerero ward nimeguza.
Umeguza.
Ukifika huko East nimefika huko Nyabasi West nimetembea. Ntimaru nimefika mzee. Na hizo zingine nimepata, nimepita nikawasalimia, nikajuana na watu hapa na pale na changamoto wanapitia.
Bwana Aringo, ni kuniambia Kuria saa hii unajua kwa vidole?
Kuria najua kwa vidole. Najua hadi huko Gosesi chini, huko Moeto chini, ukienda huko Komosoko chini, Bugambero soko nimefika, Tagare nimefika hadi huko Rubaragana nimefika yote. Ukifika huko Nyabasi hadi center, nilikuwa huko center.
Bwana Aringo, wewe ni moto. Sasa vile umekuwa ukitembea, umegundua watu wa Kuria na Migori kwa jumla wana shida gani na gani?
Shida ni moja. Kwanza wacha tuongelee tu Mkuria. Mkuria analia kitu inaitwa inclusivity. Wametengwa. All along Kuria hakuna kitu inatoa, na Kuria ndio Mungu amebariki kuliko sub county zingine hapa Migori. Ukiangalia mambo ya ukulima, ufugaji, Kuria ni namba moja.
Mpaka boda.
Mpaka boda tuko nayo na Tanzania. Hiyo ni biashara. Wanakuria wanalia, na mimi kama Aringo, mimi si gavana ya Wajaluo ama ya Wakuria. Mimi gavana ya mtu yoyote anaishi Migori. Ukuwe Mkisii, Mkikuyu, Mluya mwenye anaishi Migori, Msuba, kila mtu.
Bwana Aringo, kwa hivyo umeona hizi shida, your way forward.
Kwanza kwa Wakuria, wengi ni wakulima, wengi ni wafanyabiashara. Kwa wakulima kitu niko nayo ya kwanza inaitwa farm inputs.
Farm inputs.
Farm inputs.
Vitu vya shamba.
Kitu nataka kwanza hapa Kuria, chakula ikue kwa meza. Na chakula itakuwa kwa meza kama mkulima amefanya kazi pale shambani. So mkulima nataka apate mbolea, apate mbegu, na mkulima, ukulima sasa imeenda teknolojia Bwana Nyombela.
Irrigation.
Si hata ya mambo ya irrigation, sasa hii lazima ujue hata unapanda mbegu gani, inawekewa mbolea gani na kwa wakati gani. Hata kama we ni wa kufuga kuku, ni kuku aina gani inafanya kwa haraka. Hata kama we ni kufuga kupanda avocado, ni avocado gani inafanya kwa haraka. So wafanyiwe kitu ile inaitwa agricultural extension, waelimishwe vizuri. Hiyo ni ya kwanza kwa Mkuria. Chakula ikishakuwa kwa meza, Bwana Nyombela. Ya pili, nataka tukue na kiwanda ya kusiaga unga hapa Kuria.
Hapa
Tusiage unga yetu hapa. Hii mambo ya kubeba mahindi ya Mkuria kwenda kusiaga kaunti ingine, Mkuria analetewa unga ingine anunue kwa shelf, inataka ikome nikiingia gavana wako. Itapea vijana wetu ajira, mkulima atapata haki yake. Wakulima wamenililia broker, wamewanyanyasa kuwanyanyasa. Na tena zile mabaki za mahindi ni chakula ya kuku. Mfugaji wa kuku tumemalizana naye. So hapo bei itakuwa imepungua, watu wetu wameshiba. Kwa wanabiashara wa Kuria, siwezi kuahidi nitakupea pesa ya kufanya biashara, lakini nitafanya kitu inaitwa trader empowerment. Mwanabiashara nitaregister zile groups mko nazo, zile sacco mko nazo, zile cooperative mko nazo. Tukishakuwa pamoja tutaendea zile pesa ziko. Kuna Uwezo Fund, kuna Women Enterprise Fund, kuna zile Youth Fund. Na youth pia wanalia, Bwana Nyombela, mambo ya kutengwa kwa tenda za county. Nilifanya research yangu nikapata youths hawajaregister kitu inaitwa AGPO. Nataka youths wetu waregister AGPO.
AGPO ni nini kwa kifupi?
AGPO ni ile sahi kitu serikali imeweka kuu yenye lazima ukuwe nayo, ni kama kuregister kampuni. Mkiwa registered nao unaweza pata tenda ya serikali. Sasa ile 30%, asilimia 30 ya tenda za county ya youths watapata. Ya tatu, Nyombela, tukishashiba tumefanya biashara, nataka ukifika hospitali, zahanati, upate dawa ziko, tena upate wahudumu wako. Hii nitafanya aje? Kuna zile hospitali ziko na wengi kidogo, utawachukua tuweke kwa hizi zenye hazina, tu balance, alafu tuone penye kuna deficit, tuongeze. So kwa hospitali tutakuwa na madawa, na tena Mkuria analia akigonjeka anakimbia huko Migori kule songa mbele. Hiyo nataka ikome. Zile hospitali tuko nazo hapa Kuria, lazima tuziendeleze, tukue hata na level 4, level 5 hapa Kuria. Ile yenye hata mtu wa Kisii anaweza kimbia kuje Kuria kutibiwa. Hiyo ni kwa matibabu. Nyombela, ya mwisho ni talanta. Nyombela, unaona hizi serikali zimekuwa, tumekuwa tu na talanta tunacheza mara mbili kwa mwaka. Mimi kama Aringo nataka zile vipaji za watu wa Migori zisikue tu ile furaha, ile ati wacha niende nipashe misuli huko, exercise kidogo. Nataka ule mtu wa kipaji apate kakitu akienda nyumbani. Hii nitafanya aje? Nitakuwa na Talanta Fund na nitatengeneza kitu inaitwa Talanta League. Talanta League kila mwezi tutakuwa tuna participate Kwa Talanta League.
Kwa Talanta League. Kwa michezo yote.
Kwa michezo yote.
Soka.
Ikuwe wa kuimba, ikuwe wa kukimbia, ikuwe wa kuringa, wale wasichana wetu wenye wamejua kuringa, ikuwe wale wa comedy.
Hiyo ni catwalking.
Catwalking. Ile comedy yote, Nyombela, iko ndani. Kila mtu ataenda nyumbani Riziki yake.
na kitu.
So hizi vipaji zitaendelea na itafungua Migori ijulikane sana.
Ya mwisho, kwa sababu muda wangu umenipa kisogo. Migori Youth imequalify kucheza EPL. Una nini la kusema?
Nimefurahia sana kwa hiyo vipaji na itaeneza jina ya Migori sana. Na tena nataka youths wengi, si hata hiyo Migori youths, wapate vitu, si hata hao wachache wamejua kucheza. Kuna wale wengi wenye hawajapata hiyo chance ya kufika huko. Nataka hiyo Talanta League ikuze hizi vipaji, tupate Migori Youths Club mingi sana. Asante sana.
Mimi nasema hongera sana kwa Migori Youth. You've made us proud. From Nyombela Media, we are very happy and we congratulate you so much and we wish you well as you will be participating in the Premier League next season. We wish you well. Nimekuwa na Gavana Aringo. Kabla nikuage, Bwana Aringo, omba kura wananchi wa Migori.
Wananchi wa Migori, nawasihi, nitawatembelea mlango kwa mlango, natembea Migori yote, na naomba support yenu. Na support naomba saa hii si ya kupiga kura. Uambie, tell a friend to tell a friend. Kuna kijana mchapakazi ameamuka na anaokoa. Huyu ndio sasa ule anataka kuwapeleka Canaan. Migori this time.
Joshua.
Joshua wenu sasa. Aringo George.
Na amesoma na anaelewa Migori at his fingertips.
Si hata kusoma, nimetembea Migori, natembea kila pahali. Najua zile changamoto yenye wanapitia.
Yaani nasema wewe ni msomi.
Kabisa.
Wewe ni msomi na ni afisa wa kilimo na biolojia. Kutoka Nyombela Media, Bwana Aringo, tunasema asante sana kwa kututembelea. Sisi tunakutakia kila la heri na mafanikio katika matamanio yako ya kuwa gavana. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante.